Mengi imesemwa, mengi imenenwa, witness zimetokea, dhana zimetoka, ndugu zetu imekufa. Kama sisi Waislamu hatuongeangi juu ya maiti, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini kuna kitu nataka kukilia kwa hewa. Wengi wamedai huyu kijana Kiptum ameuliwa, ametolewa sacrifice, ametolewa. Watu wamesema. Kwanza huyu dada yeye amesema kulingana na wewe, na kuna wengine wameandika kwa Twitter, kuna wengine wameandika kwa WhatsApp, kuna wengine wamesema kwa kila any platform ya social media. Na dada wetu hapo anaita Senji mwenyewe yeye amesema final the truth is out. Kumbe alimtoa kifara Kevin Kiptum as see who is behind this. Unasikia? Anasema ametolewa kifara na angalia mtu ako behind this. Watu wengi wana blame Kimboi, Kimboi, Sana anaita Kimboi, ule mwanariadha alishindanga, ame break record. Watu na blame huo mwanaume, sio anaitanga Kimboi au Kimboi whatever, wanamblame sana huo mwanariadha huyo, sijui anablame kwa sababu gani. Wanamblame kwa sababu unasema wakati huo jamaa ali break record hakusherekea, wanamblame. Na wacha niwaambie wananchi, watu wa Kenya, kifo natoka kwa Mwenyezi Mungu, upende usipende. Sisi binadamu tutakuwa na sababu, sababu tuko nayo, sababu ya kusema amekufa kwa sababu ni mgonjwa, amekufa kwa sababu ni amerogwa, amekufa kwa sababu ni kadha na kadha, lakini kifo natoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anapanga utakufa aje. Utakufa ukikaa, utakufa ukilala, utakufa ukitembea, utakufa na gari, utakufa na accident, utakufa na ugonjwa, utakufa vipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio amepanga. Huyo jana amepangwa atakufa hivyo na amekufa. Mabaya na mazuri tumewachia Mwenyezi Mungu. Yeye sasa yuko kwa mkono ya Mwenyezi Mungu. Watu nasema ametolewa sacrifice na huyu jamaa mnaona picha yake hapa chini. Anaitaka Kipro, si Kipmboi, si Kip nani. So hiyo ni maneno watu wamesema. Mpaka uda ya dada wetu naita Senje pia amesema. Wengine pia wameandika. Mimi hapo siwezi sema kitu. Sijui nani amemuua, lakini mimi najua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio amechukua roho yake. Hizo zingine sina habari. Mwenyezi Mungu ndo anajua zaidi. Siwezi sema zaidi ya hapo. Hiyo ndio kitu nataka.